Naomba usiku wa deni haukawii kucha. Niliwaambia mapema, Wazalamu wanakwambia dinga alivalo hailadhaga mwana, yani tumbo la mwanaume alitoi mtoto. Niliwaambia Watanzania, niliwaambia Watanzania leo wanaume wamecheza mpira, leo tumeingia robo fainali, tunakwenda kukutana tena na wakubwa wenzetu. Niliwaambia mkiamka asubuhi, kila ukiuliza kwani kuna nini, watu wanakwambia mnyama kafanya yake. Kila ukiuliza asubuhi kuna nini, watu wanakwambia mnyama kafanya yake. Hii ndio Simba. Tuliwaambia hawataamini macho yao kitakachotokea. Aliwaambia semaji la Kafu. Semaji la Kafu linavaa suti kutoka Belgium, havai suti za Manzese. Wengine watulie, kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Wamehangaika kipindi cha kwanza, wamelala, wameamka. Tukawaambia mtakuja goli la Manzese, tumewapigia.
Ushindi wa leo ni salamu za tarehe 30. Kwamba tarehe 30 anakula mtu arba, nimeongea Kiarabu hapo, anakula mtu arba au saratha. Kwa hiyo huu ni ushindi mkubwa na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba uhakika timu nne zinakwenda kwa matokeo haya ya leo. Kwa hiyo moja kwa moja tunawashukuru wachezaji pamoja na viongozi pamoja na mashabiki, mimi na wenzangu pia, kwa kufika kwa wingi na kuipa nguvu timu yetu. Hakika Simba bila mashabiki sio Simba, na Simba bila sisi haiwezi kawa Simba. Kwa hiyo moja kwa moja ushindi wa leo ni furaha kwenye nafsi zetu. Daku tunakula vizuri na saumu ya kesho inshallah Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi.
Ni rekodi yetu kuanzia mwaka 74 na leo ni mara ya mwaka wa 5 tunaposhinda. Sisi makombe ya mbuzi hatujazoea, tumezoea mashindano ya kimataifa. Mpo hapo?
Upo. Umejifunza nini siku ya leo? Usiku wa saa 4 kwenda mbele na bado mmeshinda magoli 4. Mechi imechezwa saa 4, magoli 4.
Kwanza sheria za mpira wamevunja wao wenyewe. Kawaida mpira Tanzania hauruhusiwi kucheza kuanzia saa 4, lakini kule Morocco wanacheza saa 1, ikabidi na sisi tucheze saa 4. Pamoja na kwamba wamevunja sheria, lakini sisi tumekubali na tumewaadhibu. Kwa hiyo nataka niwaambie jamaa zetu wa Jangwani, tarehe 30 kwa kabumbu hii, shauri yao.